Bwana Kitukwe Guy ameshaingia ndani ya mjengo na mvua ilikuwa nafikiri imemtesa sana ndugu yangu Kitukwe. Kwa hiyo leo
Unajua hamna kitu kinachonifurahisha kama unavyolikariri jina gumu sana.
Kitukwe Guy sasa
Unajua huwezi kuamini kwamba mimi waga akilitamka hapa tunakumbuka kwamba Kitukwe Guy.
Imagine, yani amebaki peke yake kwenye sayari anayeniitaita ile.
Tunawakumbusha watu kwamba ili jina lilitokea huko bana, au sio bana? Unajua kuna watu kwa mfano ukitaka kuwachanganya watu watajie jina la Lesane Parish Crooks. Unamjua huyo?
Tunamsikia tu.
Eh?
Tunamsikia tu.
Hujawahi kumsikia eh? Ndio ukitaka kuona raha za majina, huyo mtu anaitwa Lesane Parish Crooks.
Tunamsikia saizi.
Hilo ndio jina halisi kabisa la Tupac Shakur ambalo baba yake mzazi ndo alimpa, Lesane Parish Crooks.
Imagine, yani si tumekomaa tu kwenye Tupac.
Kwa hiyo kila mtu ana hivyo, lakini Tupac pia kabla ya kuwa Tupac pia aliwahi kujiita MC New York. Kwa mfano kama angekuwa hai sasa hivi alafu anatokea mtangazaji anamuita "What up MC New York", lazima angecheka kwa sababu anajua ndio kwamba la kwanza kabisa alikuwa anajiita MC New York kabla hajahamia West Coast.
Mimi kwamba unanijua sana. Yaani wewe utakuwa yeah.
Unajua Tupac alikuja, unajua watu wote wanamjua kama Tupac ni mtu wa West Coast na nini kutokana na yale mabifu, lakini Tupac ni mtu wa New York, yani ni East kabisa, wa kuzaliwa kabisa.
Wow.
Kwa hiyo that's a history. Ndio maana bwana Kitukwe Guy ndio nilichukua.
Acha tuendelee kulikumbukia Kitukwe Guy.
Sasa kabla hatujaongea, mimi nafahamu kwenye pitapita zako umekutana na watu wengi sana na wengine walikuinspire na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Sasa hebu tuzungumze kwenye pitapita zako na Dully Sykes huyu, maana huyu ndo Bongo Flava mwenyewe kabisa yani.
Bana, Dully Sykes ni mshikaji wangu na tulipata nafasi ya kufahamiana wakati anaishi Tabata.
Ehe.
Unaona alikuwa na kama kawaida.
Kule kule.
Alafu ulikuwa mitaa yako ujue ndio mitaa hiyo hiyo ujue.
Mitaa yangu.
Yaani story yote ya Masanja kwanza iko Tabata.
Tabata.
Yeah.
Kwa hiyo yani yes.
Na Dully kwa Tabata.
Yes. Na nilipata nafasi ya kumfahamu Dully Sykes kipindi hicho mimi naitaga tu maisha mabovu kwa sababu nilikuwa nimepanga ghetto moja pale Tabata Aroma kwa mzee Shaku panaitwa. Na kwenye ile nyumba tuliyokuwa tumepanga, unajua zile nyumba ambazo zina mzunguko hivyo ya vyumba vingi, yani kwa mzee Shaku nyumba iko barabarani tu. Kwa hiyo nyumba yake yani ina kama U hivi, alafu nyumba kubwa mbele, alafu vyumba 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 vyumba. Sasa katika wapangaji pale ndani ya hao wapangaji, nazungumzia zamani jamani, tafadhali.
Yeah.
Humo ndani kuna binti moja mzuri alikuwa amepanga humo, unaona? So sisi wote wapangaji, utakumbuka nikisema zamani, unaelewa ni watu ambao yani tia maji tia maji, tuko hoi. Kwa hiyo yule dada alikuwa dada fulani ambaye yani mle ndani hamna mtu ana story naye kwa sababu dada matawi yani mzuri kuliko sisi hata unga unga mwana.
Mkali.
Kwa hiyo tukawa tunamwangaliaga tu yule dada kila akitoka akirudi na nini na nini. He bana, kumbe yule dada bana rafiki yake wa Dully. Naona bwana. Yule dada bana rafiki yake wa Dully. Sasa siku nyingine mimi narudi mtaani nakuta kuna ka group, unajua mtaani wakishamuonaga star hivi ametokea, kuna ka group kanajitengeneza hivi. Nakutana wanangu wamejaa, bana tumemuona Dully. Nasema tumemuona Dully, Dully Sykes, wewe huwezi kumuona Dully Sykes mitaa hii. Na unajua kwa siku zile ndio ngoma za Dully yani za moto, yani vingoma vyake vya moto ndio siku hizo. Sasa mimi nikasema haiwezekani Dully Sykes yuko amefuata nini? Akasema amefuata nini? Kaingia humo ndani kwenu. Akasema, yani humo ndani kwetu kuna mwana anamjua Dully Sykes. Sasa nikiwaangalia wale wapangaji tulionao, si wote nawajua.
Umuone.
Yani pale nani awe anajuana na Dully, kwa sababu katika wapangaji wote yani wote tumechoka, lakini mimi nina unafuu, unaelewa zile. Kwa hiyo yani kama mtu akujuana na Dully ilibidi mimi ndio nijuane naye.
Wewe.
Yani compare to hao wapangaji wenzangu kwa mzee Shaku. Kwa hiyo mimi nikawakatalia kata kata kwamba hawezi kuwa ameingia humu ndani, labda mmemuona vibaya au tuseme ameenda kumsalimia tu labda mzee Shaku ni nani, nasema hamna. Nikajiuliza, ngoja tuone kama yuko humu ndani basi fresh. Palikuwa na kigeti kimoja hivi huko kuingia kwa mzee Shaku, na unapita kama hicho kigeti ndio kina vyumba vyumba huko, afu kimetenganishwa na nyumba kubwa. Kwa hiyo ukikaa kwenye maungio ya kutoka getini hadi nyumba kubwa unaona kila chumba pale. Kwa hiyo mimi nikasema naenda kupiga kambi pale mpaka nimuone huyo.
Dully Sykes. Basi mwanangu nimeenda hapo nimekaa kawe, kwa sababu si unajua hiyo jioni tayari watoto wako kwenye vyumba vyao. Kawe kawe. Baadaye ndio nasikia kimlango kinafunguliwa. Naona kuangalia vile usijue mabling nini.
Cheni za kutosha nini?
Namwangalia mwana ndio Dully huyo anatoka yani. Sasa ndio huyu Dully sasa ametokea kwenye kile chumba cha yule dada, unaelewa? Basi kabidi mimi kwa sasa ameshakuja kwenye nyumba yetu, ikabidi mimi nimfuate pale. Ah, brother Dully ni aje, mambo vipi? Si unajua inabidi anichangamkie, si yuko ndani kwanza ajue kama mimi ni mtoto wa mwenye nyumba au nani. Fresh mdogo wangu vipi? Na sauti chake ile, vipi mdogo wangu jambo? Nasema fresh bro, uko poa? Niko poa ni na nini? Asa yule dada anacheka cheka tu pale basi nini? Ah, basi Dully ametoka. Yule dada anavyorudi ndio nikamuuliza nikasema, dada kumbe unafahamiana na Dully? Akasema mbona kitambo tu rafiki yangu siku nyingi. Nikasema ah, sawa sawa. Wakati huo Dully alikuwa na studio Tabata huko. Sasa nikasema hii ndio namna ya tayari ashakuja kwetu, tushaonana hadi hapa, namuibukia kwa huko studio sasa. Kesho yake mwanangu mimi nikanyosha hadi unapita Tabata Mawenzi, mbele kule unaingia ingia kushoto, yule naye alikuwa anakaa Chobingo ile mbaya.
Kuna kama kibonde hivi afu unaibuka.
Unashuka Kibondo unapanda. Yani mimi nilikuwa nakaa nyumba kali kuliko Dully kitambo hicho, kwa sababu mimi yetu yani lami hapa, of course nilipokuwa nimepanga eneo sio kweli. Hapa ilikuwa kina Dully, unapita Tabata Mawenzi, unaenda kule mbele pale kuna siku hizi daladala zinageuzia pale. Alafu unakunja kushoto unashuka, yani unaweza kupigwa ngeta hata mchana. Naona? Basi nikamuibukia mwanangu studio, alikuwa na mshikaji mwingine hivi ambaye ni producer. Sijui alikuwa anaitwa nani yule mshikaji mrefu mrefu hivi. Basi nikafika pale nikamuuliza bana na shida na Dully. Haya, akasema subiri hapo sasa hivi. Basi maana kama ametoka wa Dully kuna dogo anakuulizia hapa. Akasema wewe vipi? Yeye ashanisahau. Nikasema unanikumbuka bro? Akasema ah, mimi sikukumbuki wewe nani? Nikasema bro unakumbuka pale kwa yule dada pale kwa nani Tabata Aroma? Hadi jana nikawa nakusalimia. Ah, sasa ukishapita kwenye hiyo 18 mtu aweze kujisahaulisha. Niambie mdogo wangu kumbe uka pale. Nikasema bro, nikasema mimi naimba. Namba na nipe company mwanangu hata nirekodi nyimbo moja. Nikaishia kufanya beat hadi vocal sijaingiza hadi leo. Nayo mieusho Dully.
Lakini beat ulipiga.
Nilipiga beat kwa sababu si alikuwa anajua atakuja tena, akileta ukauzo si anajua kabisa atakuja pale home afu itasumbua. Kwa hiyo mwanangu sana, na siku zote namkumbusha bahati mbaya sana, yule dada alipataga ajali akafariki.
Oh.
Okay.
Yes, kwa hiyo sasa wakati tumeshafahamiana na Dully tunaendelea kukumbushana tu hizo story kwamba mwanangu, yani wewe katika vitu ulituletea dharau ni hizo siku hizo. Yani wapangaji wote sisi mle ndani, na kulikuwa na asilimia 99.9 ni wavulana. Alafu wewe unakuja unakuwa una rafiki yako, sio yani mahusiano rafiki, nasema ieleweke vizuri. Yes.
Yaleke vizuri.
Wewe unakuja unamfanya mtu anakuwa rafiki yako katikati ya sisi wote. Yani wewe umetuchukuliaje kwa mfano sisi?
Ah, sasa jana walikuwa hamna mambo, mlikuwa hamna vitu.
Yes, Dully.
Sasa ukikambiaga hivi basi kaduli ndio takataka hapo sasa, kanapo jiletesha swaga. Wewe mimi ndio maana nakwambia wewe, nakwambia mimi sitaki tambo, nikikuita unakimbia. Mwanangu sana.
Shout out to Dully Sykes bana.
Ah yes.
Bongo Flava haikamiliki bila ya Dully Sykes kabisa, na yeye ni mmoja kati ya wale icons kabisa wa Bongo Flava.
Haiwezekani. Yeah.
Yani ile juu kabisa pale tunahitaji kumwekea
I know. Na
kuna siku Taji hapa alisema we need to have kitu kama Hollywood Walk of Fame vile, yani kwa ajili ya kuwaheshimisha watu.
okay.
Sasa Hollywood Walk of Fame, sisi tutafanya nini?
Shida bongo utaweka wapi? Wataipasua hapa.
Sio lazima iwe Walk of Fame. Tutafanya nini? Tunaweza tukawa hata na museum basi.
Yeah, of course.
Watu wakaekewa vinyota vyao humo ama chochote ambacho kinaweza kufanya recognition, si unajua?
Kumbukumbu nini?
Nifikiri ya kuweka kama ile ya US ndio kusema wana alivyo na roho mbaya hapa, anaweza akapasua tu, yani anakuwa kwenye jina lako anagonga gonga juu basi.
Sasa ile si Hollywood mzee. Hollywood unafikiri unaenda tu? Kwa sababu mpaka ufike Hollywood kwanza, maana yake wewe tayari uko vizuri yani.
I know. Na lakini pia
You know, kuna watu wako America Hollywood wanaiona tu kwenye movie.
Yeah, of course.
oh yes.
Yeah.
Lakini pia jambo lingine la kumpongeza Dully ni kwa muda wote ambao amekuwepo kwenye game, sauti yake ni ile ile.
Yeah.
Iko pale hapo.
Yaani unajua kuna watu washaichakachua sauti na mambo mengi ya duniani, watu wamepiga desibeli za kutosha zimekwangua sauti hasikiki tena, lakini Dully bana akiimba sauti yake yani iko pale pale.
Unique.
Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana, afu azeeki. Anakula simenti yule inaonekana.
Nafikiri practice pia, nafikiri pia Dully nafikiri Alichagua kuwa na furaha kwenye maisha yake.
I know.
You know, Dully sio mtu wa kulalamika lalamika, unajua, yani vituko vingi vimemtokea, lakini sio mtu wa kulalamika. Alishaamua tu hata akipata accusation hivi sometime akipata accusation kwenye vipindi hivi huwa anaacha tu, anasema ah bana, acha tu. Sasa huo ni moyo fulani ambao sio wa kawaida, yani mtu ambaye hawekiweki vitu.
Vitu romo vitu moyoni.
Yes, na maybe ni urithi, you know, kwa sababu mimi nilibahatika kuwa na urafiki kidogo, sio ule wa ndani, urafiki kidogo na mzee wake marehemu.
Mzee Sykes.
Ah.
Yeah.
Okay.
Mzee Sykes rafiki yangu yule mshua wake Dully. Ah, yule jamaa yani yule mzee Mungu amrehemu, yani smart sana yani sio mtu
Mzungu.
Wow.
yani mzungu yani unajua yani kukutana naye yani kwanza kama sio mtu mzima jinsi mnavyopiga stories.
Aro ya kizungu.
Tena mnazungumza mambo ya maana kabisa, sio ile ya kukumind sio, yani mnazungumza vitu vina, so unaweza ukaona ni vitu ambavyo ni kama vinakuwepo kwenye damu. So shout out to Dully Sykes. Sasa Masanja, wewe mzee bwana, sisi tunakujua uchelewe kukimbia hapa wewe.
Yes.
Na sisi episode zetu hizi sijui, labda leo tunaweza tukafika mwisho sijui, lakini ngoja nikukumbushe tuliishia wapi.
Kabisa.
Kwenye episode ya mwisho tuliishia ulipovunja sheria ya kundi ambapo Bwana Seki hukumuaga na ulipata kazi kwenye taasisi fulani ambayo walikuwa wanaenda kutangaza masuala ya kondom pale, na taasisi hiyo ilikuahidi shilingi 800,000.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya kupewa 800,000 ukachanganyikiwa, ila ukachanganyikiwa zaidi uliposikia kwamba kuna ndege.
Ndege. Yeah.
Sasa baada ya hapo ningecheza hii sauti kidogo walau umemorize.
Sawa.
Yes, ukumbuke wapi tuliishia vizuri, alafu tuanzie hapa. Sikiliza hapa.
Kitakachotokea mimi nitasema issue ilikuwa ni nini? Ni ndege. Kumbuka hapo nina 800,000. Angalia Mungu alivyo mtamu. Hiyo siku nimepata 800,000. Kuna rafiki yangu mmoja yuko anakaa pale kwa watu wanaojua maeneo ya Tabata. Panaitwa Tabata Oilcom. Anaitwa Bendera huyo mwanangu. Bendera kaniambia mwanangu, wewe fikiria hata hajui kama nimepata hela. Kuna gari inauzwa. Gari inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa kati ya 800,000 au 900,000. Nikasema mwanangu twende zetu kwenye hicho kigari. Tukakione.
Kazi hiyo.
Tukaenda kwenye hiyo gari mwanangu. Hiyo ni siku ya pili yake, sijaenda ofisini hapo. Haya, kwenda kwenye hiyo gari
Umesikia eh?
Mambo haya man.
Sasa mzee, ile gari ulinunua 800,000. Anyways, sijui ilikuwa nzima kiasi gani hiyo gari, lakini pia wakati huo sasa unatakiwa urudi ofisini
Gari za magari.
Yeah.
ambako ulikuwa una msala wa kutoroka, na wewe ndo mtu wa kwanza Ze Comedy umechukua gari, sijui mazingira yalikuwaje hapo, na ndo ushaharibu.
Yes. Yeah.
Tunaendelea.
Yes, sasa kwanza nafikiri niliwasimulia kwamba wakati niko Tunduma yenyewe sijashuka bado kwenye stage, nikakutana na message ya pongezi kutoka kwa Seki. Ushakutanaga na sehemu umeharibu alafu unajua haijajulikana, alafu unakutana na ujumbe kutoka kwa uliko haribu, sio wa kukwambia umeharibu. Yaani kama umepongeza kwenye kitu unachokifanya kama hongera sana kwa show, wakati hairuhusiwi, unajuaga inavyovurugaga hiyo.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nikarejea na niliwaambia pia changamoto nyingine tuliyokutana nayo wakati wa kurudi ni ile hali ya hewa. Ndege ilishindwa kuondoka ile siku kwa sababu ya mvua kule Mbeya na ikatulazimu kulala. Kwa hiyo kesho yake tukaondoka, tukarudi zetu Dar es Salaam. Nikawasimulia pia kuhusiana na issue ya Bendera, huyo rafiki yangu wa Tabata alivyonisimulia kuhusiana na issue ya biashara ya gari. Sasa wakati Bendera ameniambia kuhusiana na issue ya gari na najua nina msala ofisini, kwa hiyo nikasema ngoja nimalizane kabisa na issue ya gari ili nikienda ofisini ninavyokutana na msala niwe nakutana na msala sina kitu, kwa sababu kama kuna gari inauzwa bora niende nikiwa sina kitu ila nina chombo. Kwa hiyo nikakutana na Bendera, of course, kwa tukaenda kwa yule jamaa, alikuwa na kistarlet fulani hivi, vile vistarlet old model vya zamani.
Roho ya paka vile.
Roho ya paka mwanangu, nikakikuta hicho kistarlet. Yaani mimi sikutaka kujishughulisha na mambo mengi. Nilimuuliza jamaa kama kinawaka. Yaani hiyo tu. Nilikuwa sitaki kujua kitu kingine chochote. Nikamuuliza kinawaka, jamaa akasema jino moja. Yaani hiki ni jino. Nikasema kipige mwanangu, weka tu kiini kimeitika. Nikasema kama kimeitika hichi kizima. Jamaa tukakoma naye pale. Ukumbuke jamaa alisema 900,000, au hadi 800,000. Sasa nikapiga hesabu nikasema nikinunua hapa yote 800,000 nitabaki tena sina hata 100. Ikabidi tuanze kumpa sound jamaa mwenye gari huku na huku, akakubali sijui laki saba point ngapi ngapi, sijui sikumbuki vizuri, lakini ilipungua kutoka 800,000. Basi tukakubaliana na jamaa fresh, nikachukua hiyo hela nikamgea jamaa, tukachukua hicho chombo. Pengine kuna mtu atakuwa anajiuliza vitu vingine, unajua tunavyosimulia tuna ruka ruka. Mtu anaweza kana anajiuliza wakati huo labda ulikuwa unajua kuendesha gari? Jibu ni ndio. Nilikuwa najua kuendesha gari. Huyo mwana huyo anaitwa Bendera huyo ambaye ndo aliniambia kuhusu issue ya gari. Zamani jamaa alikuwaga dereva wa daladala, alafu mimi konda wake. Na moja ya msala ambao Bendera aliwahi kunisababishia usiku wa manane, kwa sababu gari zote ambazo Bendera alikuwa anaendesha, alikuwa anaendesha zile daladala za usiku mbovu. Unaelewa, daladala mbovu haitembei mchana.
Zile zinapiga route za night zile.
Kwa hiyo wakati daladala zote zimelala, zile zenye vibali nini ndio kulikuwa na daladala zile mbovu ndio zinaingia road, ndio mipango ya Bendera hiyo. Kwa hiyo saa 2 hivi si ndio tunaingia mzigoni. Tega Buguruni, Ubungo, mkikuta wamejaa wengi, wakwenda mnabadilishia ruti hapo hapo kwenda huko hivyo. Siku nyingine tukiwa na Bendera
Mzee mpaka ukonda umekamua.
sana. Yani hiyo ya ukonda sana.
Noma sana.
Kwanza nikikumbukaga hivi ndio napata kuikumbuka story yenyewe nilianzaje huo ukonda. Huo ukonda day one, wakati nimekuja hapa niko mtaa Mkamba kule ninakoambiaga Temeke.
Temeke.
Kale ka senti ka mwisho nilikuwa nao, nakumbuka mara ya mwisho katika unga unga zote zile nibakige nako ka senti ka mwisho, afu nikakamaliza jioni yake. Kwa hiyo nikaenda kulala nikiwa sina 100, afu sijui kesho itakuwaje. Lakini wakati nazula zula mchana niliwahi kutembea hadi nikafika Temeke mwisho pale. Kwa hiyo nikasema nilipofika Temeke mwisho nikaona kuna vijana hawa mateja mateja wale wanajaza magari. Oya sijui wapi.
Wapiga debe wale.
Nikaicheke nikaiona nikasema mbona mimi naiweza hii. Hii naiweza kabisa. Ila nani atakayeniamini kwanza kuja kufanya hii kazi? So hiyo siku hela imeniisha, nikakumbuka pale kuna wale mateja gari kijaa wanaachiwaga hata 200 nini, acha niamkie hapa. So nikaamkia Temeke mwisho. Nikiwa Temeke mwisho pale saa kama saa 10 hivi nafikiri alfajiri nilikuwa nishafika. Kufika pale pako kimya, hamna gari, hamna watu. Sasa piga hesabu, kumbe nimewahi sana. Nikajiegesha sehemu palikuwa na kibanda kidogo, naona kuna gari inakuja. Mdogo mdogo hiyo ikaingia. Kumbe imekuja hadi pale, imekuja na dereva afu wanakutanaga na konda stand. Alafu gari hivyo paki pale pametulia mapema, nikamuuliza yule dereva, nikamsogelea, nikamfuata, nikamwambia, "Bro, nijaze gari?" Jamaa akasema, "Jaza Muhimbili." Basi niambia tuneno Muhimbili, mimi sitaki hata shida. Mzee naitia hiyo tuneno Muhimbili. Muhimbili, Muhimbili hivyo hivyo. Muhimbili bana, unasikia mtu mmoja mmoja kaja chupi kaingia. Muhimbili bana, Mungu akitaka siku kukuchocholesha anafunguaga milango kwenye namna za tofauti. Kwa ile siku sijui abiria walitoka wapi, kwa hiyo akafika mapema kabla ya konda. Unaona? Kwa hiyo alipofika mapema kabla ya konda, jamaa sasa kuniona mimi naweza kujaza, sasa anajua huyu mzoefu. Kwa hiyo wa hapa hapa kwa karibia.
Ah, huyu hapa hapa huyu.
Twenzetu ruti moja hadi tukirudi mwanangu atakuwa ameshafika. Kagolini. Sijawahi kuwa konda, hiyo ndio day one. Nikasema nashindwa nini sasa ili lango kulifungua na kufunga tu. Mzee nikakaa zangu golini. Chuma imeondoka. Grrrr. Nikiona inapaki tu sehemu mimi nikifungua mlango tu Muhimbili Muhimbili. Basi mtu anachoma ndani kama anachoma nini na nini, na ukisikia hapo kuna watu wale wako kwenye gari vituo vile vya kushusha. Oya, shusha kwa Sokota. Mimi naambia dereva, oya kwa Sokota. Kwa hiyo inapaki, anashuka mtu, nachukua changu ni na nini, tunaenda bwana we. Ukumbuke mimi nimefikia uko niko kipande cha Temeke. Sijui chochote kuanzia mataa ya kutoka pale kanisa la Roman pale au Usalama.
Usalama.
Kipande cha huko mbele sijui chochote kuhusu huko.
Maduka mawili, keko.
Vituo vijui.
Sijui Makeko, sijui Veta, I know nothing. Kwa hiyo mimi ninachokariri ni kile tu abiria akisema kituo anachoshuka. Mimi namwambia dereva, dereva anakijua, anapiga kushoto, mtu anashuka. Kama nikifungua mlango naita tu Muhimbili, mtu anaingia, ngoma inaenda. Haya, ngoma ikaenda, Mrs. pajui Muhimbili. Naona dereva ananiambia, "Oya, umeshaokota hela?" Mwana, nachukua, chukua. Nikaingia ndani nikachukua hela zote kwa abiria, basi nimekaa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kufungua hivi. Sasa bana, nakumbukaga hiyo siku nilichekwa. Ngoma imeenda, sisikijui kituo cha Muhimbili. Ngoma imefika hadi naingia Muhimbili kupaki, mimi nimefungua Muhimbili, Muhimbili. Abiria sawa ile. Wanamwambia dereva sasa, oya, makonda mnachukua na kula bangi asubuhi hawa. Sasa unaita Muhimbili vipi na hapa ndio Muhimbili? Kumbe mzee tushafika Muhimbili. Mimi nilikuwa sijui kama hapo ndio Muhimbili.
Alafu sasa nikishajishtukia kama watu washajua kama nilikuwa sijui naizuga, tukasema asiwadanganyishie tu mtu basi mnaamini nilikuwa nazuga tu. Unazuga nini bangi? Ngoma ikageuza.
Na watu wanajuaga makonda wanastuaga tu maskini, kumbe sio wote yani.
Kabisa. Bana, chuma ikageuza. Alafu sasa nilichofanya ile nauli nilivyoikusanya kama ilivyo nikamkabidhi yule dereva. Kumbe bwana wale makonda wanawapigaga madereva. Sasa dereva yule jamaa anahesabu hela, anaona kama nyingi.
Imezidi.
Haipatagi hiyo. Akaniambia dogo, kila siku unakuaga hapa? Nikasema bro, niko hapa kila siku.
Ladies and gentlemen, you're rocking with the best. Hii ni EFM na show ni The Classic right now. Asante kwa wewe ambapo popote pale ulipo, na mimi leo nitasoma tu ujumbe wako. Kuna wale ambao walikuwa bwana Masanja wanamhitaji sana, na wengine walikuja DM bwana, au vipi bwana? Mmoja anaitwa Taizin Zebd anasema, Jabiri mambo vipi, na kufuatilia sana ila malizia story ya Masanja. Kwa hiyo bwana Taizin Zebd, asante sana. Nafikiri Masanja umemuona leo amefika, maana wengi walikuwa wanakuja DM bwana, kuja wanawaka kweli kweli, wanasema bwana lazima Masanja arudi na vitu kama hivyo, au vipi bwana? Kwa hiyo asante. Mwingine kulikuwa kuna mwingine hapa, nitapitia tena ujumbe wake ambao walinicheki kwa ajili ya kutaka kumuona Masanja. Alright. Yakub Kiwambe anasema kwa sisi watafutaji Masanja ni inspirational figure, hivyo aje tu tena na tena. Yakub Kiwambe, asante sana, na nadhani kwamba Masanja amekusikia kwa sababu wewe inaonekana kabisa kwamba ni kwamba anakuinspire sana. Kuna mwingine bwana Masanja anaitwa Mickey Sebastian, naye alikuja DM anasema, brother, ina maana idol wangu Masanja amegoma kabisa kurudi. Kwa hiyo bwana Mickey Sebastian, popote ulipo, idol wako bwana amerudi. Na kuna wengine najua wanatuma sasa hivi kule YouTube pia, nafikiri Rashid atakuja kusoma. Sasa hao walikuja DM rafiki yangu, wote wanataka bwana Masanja arudi. So Masanja, let's get back kwenye issue ya hizi kwenye hizi plays ambazo mlikuwa mnazifanya hizi.
Yes.
Ya leo tumecheza moja ya Duli, zipo nyingi, ilikuwa nimezikusanya pia.
Ndio.
How tough unasema zilikuwa zinawafanya mnazima simu kabisa yani.
Yaani na kumbukaga moja ya changamoto tuliyokutana nayo kwenye hizo, ukiachilia mbali kuzungumzia hivyo kama ambavyo watu wana labda kwenye sijui labda copy and paste au aliyefulia, tulikuwa kuna watu wengine tunawataja ambao ni maarufu, na moja ya mshikaji ambaye tulipata nafasi ya kufahamiana kupitia hizo kazi alikuwa anaitwa Jackie Pemba.
Yeah.
Jackie Pemba bwana, tuliwahi kupita naye kwenye story moja hapo. Naona kwenye comedy pale tukaiweka hiyo story. Huku na huku, huku na huku. Mjamaa akasikia, kauliza hao ni wakina nani? Wako wapi? Yaani hao waambieni na watafuta. Hawezi, na of course tulipokuwa tunaiongelea.
Na ukumbuke hapo ana kisu tajiri.
Tajiri kabisa. Na wakati tunaiongelea ile story ya Jackie Pemba, tuliongea kwenye engo moja hivi ambayo ilikuwa inaonyesha kama tajiri mbona kuna jambo hili na hili afu tajiri na nini nini, unaona?
Yeah.
Jackie akaulizia washikaji zake, waambia wanawatafuta wako wapi? Basi sasa si unaona nakwambia kwa wakati tunazima simu. So wakati kesho yake tulirudi hewani tukasikia hiyo story. Tukasema si ndio tumtafute. Tukamtafuta Jackie. Unaona, tukakutana naye. Ilikuwaje wanangu mnasema vile mlivyokuwa mnasema? Kwa sababu kwanza sisi tulikuwa hatujaleta kukuona. Sisi tulikuwa hatujui. Kwanza Jackie mwenyewe sisi tulikuwa tunajua ile Jackie sijui ni kumbe ni wewe bro ni na nini. Basi tulivyoyamaliza sasa ilibidi turekodi ka clip kengine. Si unajua katika kusuuzia story tukarekodi ka clip kengine. Sasa ukumbuke mjamaa si kwa Jackie Pemba ndio jina lake. Wakati tulirekodi ka clip kengine tukasema Jackie Unguja, kumbe ni maneno tu watu wanayasemaga bwana, yaani Jackie Unguja yuko sawa na nini. Tukamalizaga huo msala, lakini
Akuwatoa nini maana unajua alikuwa yuko vizuri kipindi kile.
anaachaje kututoa tajiri tena? Na sio hiyo Jackie, basi tulivyofahamiana naye hiyo siku ndio tukapata kujuaga kama Jackie anakuwaga anaishi Uingereza wakati mwingine. So na sisi I think mwezi wa 9 kutoka ule wakati tulikuwa na safari ya Uingereza. So kwa sababu ashakuwa mshikaji tunafahamiana, wakati tuko Uingereza tukamtafuta, sasa tuambia yuko kule, akasema fresh, mpo sehemu gani? Tukamtumia address, akasema hamna shida nitapita basi kuwacheki. Haya. Sasa wakati tuko pale, wewe fikirie, si unamwona ule Jackie alivyokuaga anasumbua mjini vile. Basi wakati tuko UK mwanangu Jackie akatuibukia mwanangu na mashine moja Ranges. Hii hadi hapo tulipokuwa mwanangu. Hey, vipi ndugu zangu mko poa eh? Yaani unajua tuliongea naye kama dakika ngapi tu yani, akaniambia sasa wanangu sikilizeni, sisi huku ndio tuko kazini, tukija home tunakuja kutumia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuja kuwaona, angalau nilitaka niwaachie hela, angalau mkitaka kwenda kufanya shopping nini, alafu mimi nikapige kazi. Hiyo hela sasa ya shopping, mzigo wa maana. Kwa hiyo alikuwa mwana kabisa yani Jackie.
Bwana.
Uliponikumbusha hizo stories za zamani.
Nadhani sasa hivi yupo anafanya nchi jirani jirani, sijui somewhere East Africa hapo, Uganda au Kenya.
Bana. Sijaipataga afu namba yake na itabidi niitafute. Na mwamba kabisa Jackie ukutana naye. Ukutana na Jackie Kuna wakati alirudiki juzi kati hapa ilikuwa kama mwezi wa kwanza nafikiri.
Jack Pemba.
Yeah.
Akafika akapost clip moja hivi ameshikilia hela akasema, "Wewe wanangu mko wapi? Mnitafute ni wasupport ada, najua kuna watu watakuwa na changamoto za ada huu mwezi wa kwanza, nitafuteni nitafuteni nitafuteni." Hapo katika clip akakaa share. Sasa washikaji waliokapata wanakatuma tuma tu, watu wanauliza Jackson, unajua akirudigi anabadilisha namba na nini. Wewe unajiuliza yuko wapi sasa huyu Jack? Ndio clip tumeiona, yuko wapi? Tupeni namba, hamna namba yake, hamna nini.
So